إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إننا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحقق التقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، واجرنا من عذابك يوم القيامة إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أصبحنا وأصبح الملك لله وإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم ما أصبح بنا من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma ba'd, tunaendelea darsa yetu ya Riyadhu Salihin. Leo tunakumbushana siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tujitahidi inshallah kusoma Surat Al-Kahf. Ina fadhila kubwa kwa wale ambao walibahatika kuinuka usiku. Pia ni uzuri hata kuisalia qiyamul layl, itakuwa tayari umeshapata yote mawili kwa wakati mmoja. Umepata fadhila za kusoma hii sura ambayo ina aya zaidi ya 100, na vile vile unapata fadhila za kuwa umeisoma siku ya Ijumaa. Kama hukubahatika, basi wakati huu baada ya salatu alfajiri una kheri kubwa. Atakayekaa kitako, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salla alfajra fi jamaa thumma jalasa yadhkuru Allah, atakayesali sala ya alfajiri kwenye jamaa ikisha kakaa kitako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tatlua ash-shams, mpaka likachomoza jua, thumma salla rak'ataini, ikisha akasali raka mbili, kana lahu fadlu hajjatin wa umra, atakuwa amepata fadhila na thawabu sawa na kufanya ibada ya hija na umra. Yani unaliona jambo dogo tu, unajihimu kwenye muda wa saa moja, lakini unapata fadhila kubwa sana kwa kweli. Aliyekuwa mahrumu, aliyenyimwa kheri, basi ni yule ambaye aliyekuwa haoni hizi fadhila. Ni muhimu sana mtu kuzifanya, ikiwa utafanya msikitini au utaenda kufanya na watu wako nyumbani, lakini ni muhimu kufanya. Endelea kuleta nyuradi mpaka likachomoza jua ukasali rakaa mbili. Qala Allahu Ta'ala, tumeingia katika mlango babu haqi zawji ala almar'a, haki za mume kwa mkewe. Qala Allahu Ta'ala, arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Anasema wanaume wao ndio wasimamizi wa wake zao kwa zile fadhila alizowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kwa kutokana na mali zao wanazotumia kwa ajili ya wake zao. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wanawake wema ni wale ambao wanaofanya ibada, wanaomwogopa Mwenyezi Mungu na vile vile kujihifadhi nafsi zao. Wa amma alahadith famin hadith Amr ibn al-Ahwas as-sabiq bilbabi qabla, na miongoni mwa hadithi ni ile hadithi ya Amru iliyotajwa katika mlango uliotangulia, ambayo hadithi hii inayosema wastausu binnisai khaira, usianeni kuwafanyia khairi wanawake, fa innama hunna awanun indakum, hawa ni watu ambao waliokuwa sawa na mateka katika nyumba zenu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata ghadbana 'alayha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbih, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lahuma idha batat al-mar'atu hajiratan firasha zawjiha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbih. Wa fi riwayatin qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam walladhi nafsi biyadihi ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi fataba alayhi illa kana alladhi fi as-sama'i sakhitan 'alayha hatta yarda anha. Hizi hadithi zote tatu kwenye riwaya tofauti zote zinasisitiza jambo kubwa sana ambalo wanawake wamelichukulia kama ndiyo silaha upande wao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo ikifika mume akawa ana shida na mkewe na kustarehe naye, akamwita na akakataa, basi Akilala usiku huo hali ya kuwa amemchukia mkewe kwa kitendo hicho, analaaniwa kucha nzima mpaka kuna pambazuka asubuhi. Wanawake wengi sana wanatumia silaha hiyo kwa kuwa wameshakerana na waume zao kwa jambo lolote lile, iwe ni wivu baina ya mke na mke, iwe ni sababu yoyote, iwe kachelewa kurudi mwanamme katika nyumba, au sababu yoyote itakayokuwa, basi mwanamke inakuwa ndiyo sababu ya kumnyima mwanamme haki yake. Na hizi zote riwaya zinaonyesha kuwa mwanamke analaanika kucha nzima mpaka asubuhi. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapaswa mwanamke kuwa macho sana, kuwa aziweze hasira zake. Hata kama umekerwa kiasi gani na mumeo, basi hutakiwi uchukulie hasira hizo kufanya jambo ambalo litakufanya ulaaniwe kucha nzima. Na hata sisi wanaume tunatakiwa vile vile tuwahurumie. Kitokezea ukamuhisi yuko amechafuka sana akili yake, pengine labda umemkera jambo, basi mhurumie, kwa sababu atalaanika kucha nzima. Na maneno hayo yanayosemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno ya haki. Amefika pahali kwenye riwaya hii ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa kabisa, walladhi nafsi biyadi, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anamiliki nafsi yangu, haitotokezea mtu yoyote akamwita mkewe kwa ajili ya kustarehe naye na akakataa, illa kana alladhi fi samai alaiha au sakhitan alaiha, ila Allah jalla jalalu atakuwa amemchukia mwanamke huyo, hata yarda anha, mpaka mume aridhike. Kwa hiyo tunapata faida ya kuwa kwa mazingira yote yale mwanamke anatakiwa atafute radhi za mumewe. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu aidan anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa biidhnihi. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kuonesha fadhila za mume ni kuwa si halali kwa mke hata ile kufunga funga za sunna, ila anatakiwa achukue ruhusa kwa mumewe madamu yupo, labda awe amesafiri. Lakini kama yupo hajasafiri, basi hatakiwi kufunga sunna ila achukue ruhusa kwa mumewe. Wala taadhan fi baiti illa biidhni, na katika nyumba yake asimruhusu mtu kuingia illa kwa idhni ya mumewe. Muttafaqun alayhi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa kwa kila ambacho ulipewa jukumu la kuchunga. Wal amiru ra'in, kiongozi mkuu katika nchi ni yeye ni ra'in, mchungaji. Warajulu ra'in, na mwanamme katika nyumba yeye ndiye mchungaji. Ala ahli baiti, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, na vile vile mke naye anahesabiwa ni mchungaji katika nyumba ya mumewe, wa waladihi, na kwa watoto wake. Fakullukum ra'in, hakuna aliyesalimika na majukumu, nyote ni wachungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mmoja siku ya Kiyama atakuja kuulizwa juu ya majukumu aliyopewa kuyachunga. Wa an Abi Ali Talq bin Ali radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha daa ar-rajulu zawjatahu lihajatihi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikitekezea mume akamwita mkewe kwa ajili ya shida yake, faltatihi, basi mwanamke ajilazimishe kumfuata mumewe na kumsikiliza na kumtii na kumpa kile ambacho anataka kuridhishwa. Wa in kanat ala tanur, hata kama wakati huo yuko katika tanuri anapika mikate yake au anapika chochote anachopika, basi anatakiwa aache na amridhishe mumewe. Rawahu Tirmidhi wa An-Nasa'i wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha, ingelikuwa mimi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nastahiki kumwambia mtu yoyote amsujudie binadamu mwenziwe, basi ningelimwambia mwanamke amsujudie mumewe kwa kutokana na haki ambazo mume anazitekeleza. Na hapa ukitizama kwa kweli, yani wengi wanawake hawafahamu, lakini wanaume ambao waliokuwa wanajihifadhi na walikuwa wanajiheshimu kwa kweli wanakuwa ni watu ambao hawana matumizi wala matanuzi ya aina yote, zaidi ya kuwa kila anachokichuma anachuma kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya mkewe, kwa ajili ya wanawe, kiasi ambacho mke wala vile vile mtoto hakuna anayeweza kulipa fadhila za baba, kwa sababu yeye ndo anahudumia kila kitu, ila labda baba huyo awe ni muovu, kazi yake kutanua, kutafuta wanawake nje, kufanya hivi kufanya hivi, Lakini ikiwa ni mtu ambaye anajiheshimu, basi mali yake yote inarudi kwa mkewe, inarudi kwa wanawe. Hakuna sababu ya mwanamke kumdharau mumewe, hata ikiwa kuna sababu gani na gani. Lakini vile vile juu ya fadhila zote hizi zilizotajwa, bado mume tunarudi katika ule msingi mkuu wa Qur'an, waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao wake zenu kwa wema. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, wakikutiini wanawake basi msiwatafutie njia za kuwadhulumu. Kwa hiyo kiufupi, tunahimizwa sana katika mlango huu, na bado kuna hadithi nyingi sana kwenye mlango huu pia. Ziko hadithi mbili tatu ambazo inshallah tutakuja kuzimalizia kwa siku nyingine, lakini kiufupi tunahimizwa sana, na hapa wanahimizwa sana wanawake wajue haki za wanaume na wasichukuliwe na hasira wakafanya mambo ya kinyume nyume. Juzi mtu mmoja ananiuliza, anasema mke kamuhama mumewe kwa muda miezi 3, analala kwenye chumba cha watoto. Sasa hii hukumu yake ni vipi? Maana yake amelaanika kwa muda wa miezi yote, muda wa miezi yote hiyo, hicho anachokifanya madamu mumewe amekasirika wala haridhiki nacho, maana yake analaanika muda wote. Kwa hiyo kwa kweli, kwa mwanamke yote ambaye anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakiwi kutumia silaha hiyo. Yeye anatakiwa atafute silaha nyingine za kufanya. Na silaha kubwa kwa mwanamke kumfanyia mumewe ni kumwombea dua, kumnasih na wema na subra. Hivi vitu vinalainisha moyo na vinamfanya mtu ajisute nafsi yake kuliko kutumia maneno machafu au kutafuta njia ambazo unaona hizi utambughudhi. Mara nyingi huwa tunawahusia hasa wanawake ambao waliokuwa kwenye ukewenza kuwa mwanamme mara nyingi anakuwa kwenye mivutano. Huo ndio ukweli uliokuwa upingiki. Mwanamme ambaye ana mke zaidi ya mmoja siku zote anakuwa kwenye mivutano na siku zote anaishi kwenye lawama tu. Akiingia kwenye nyumba hii lawama, akiingia kwenye nyumba hii lawama. Nilikuwa nawahusia mpaka watu wangu wa karibu sana ambao walipata na mitihani kama hii, nikawa nawaambia jitahidi nyumba yako iwe ni mfano wa pepo ya mumeo. Ukifanya hivyo basi utammiliki mumeo na atakuwa mume anakupenda sana kuliko mke yeyote mwingine ambaye aliyekuwa naye. Kwa kiwango ambacho wewe utaifanya nyumba yako ina utulivu, basi mume atakuwa anaipenda ile nyumba. Tunazo kesi ambazo kuna waume ambao atakurejea nyumbani anachelewa maksudi ili hataki kusikia kelele tu, ili akifika mule ndani akalale. Si njia sahihi, lakini wanafikia hadi hiyo. Lakini ikiwa nyumba ambayo mume akiingia ndani ya nyumba halaumiwi, hakerwi, habughudhiwi, haulizwi masuala mengi, kwa sababu masuala pia yanakera. Yaani kuna wanaume pia hawapendi kuulizwa masuala mengi, na masuala wakati mwingine unamuingiza mumeo afike pahali awe anasema maneno ya uongo. Sasa unamuuliza masuala mengi, inabidi sasa atunge uongo, ila mtu ambaye alikuwa anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidini, na hasa wake zetu tuwahimize kwenye haya mambo inshallah, na tumerekodi hii darsa inshallah, tutakurushieni ili kuweza kuwapa wake zetu katika majumba ili wajue hizi haki na kuzingatia haya. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri, atuhifadhie nyumba zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. صبحكم الله بالخير.